Yes, matangazo mbashara kutoka uwanja wa Azam Complex. Karibu sana katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Maeneo ya Bwiza wapo hapa baada ya kukosekana wastani wa misimu 8 katika kampeni za kimataifa, ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho alkadhalika. Lakini kule Zambia, Lusaka Heroes Stadium, wapo uwanjani Ngezi Platinums ya Zimbabwe dhidi ya Manyema Union. Atakutana na mshindi kati ya Sports Club Villa au CBE kutoka kule Ethiopia. Kikosi cha Vitalo hiki namna ambavyo kimeanza, Ndayishimiye yupo langoni, golikipa huyo ambaye msimu huu ndo anakuwa golikipa nambari 1 baada 2025 Miguel Gamondi. Kikosi chake kina mabadiliko kadhaa ukilinganisha na kikosi kilichocheza dhidi ya Azam FC katika mchezo wa fainali, lakini kama nilivyokuambia kwamba wanatumia viwanja vya Tanzania, timu za Burundi. Kandanda imeanza moja kwa moja kutoka Azam Complex. Vitalo kutoka Bujumbura, Burundi, mitaa ya Bwiza dhidi ya Young Africans kutoka Jangwani Kariakoo, Dar es Salaam, Tanzania. Khalid Aucho, Stefan Kiazizi amenyanyua mali ile katika nafasi, Nixon Kibabage unakwenda nje. Nixon Clement Kibabage, lakini akajikuta anashindwa kupeleka katika target. Aliwazidi maarifa, lakini mpira aliopeleka ule ukaenda nje. Khalid Aucho, Aucho kapitisha pasi ile, mali katika nafasi, Dube! Wameamua kunywa supu wao Young Africans. Wanawanywa supu mapema kabisa Vitalo. Msemaji wao ameuponza mapema kabisa, wananchi wanatangulia. Anaujua vizuri uwanja huu, kila nyasi anaijua vema.
Prince Dube. Vitalo 0, Young Africans 1.
Dube Prince Mpumelelo, what a chance, what a goal!
Goal for Young Africans scored by player jersey number 29, Prince Dube.
Zinakataa signal kwa Vitalo.
Vitalo 0, Young Africans 1.
Mudathir Yahya, Chama, pasi nzuri ile, Stefan Kiazizi katika nafasi, Dube imekosa target. Ya kwanza ilikwenda katika target, pasi nzuri alipitishiwa na Stefan Aziz Ki. Chama Clatous, Chama anapitisha pasi nzuri, Stefan Kiazizi kaitenga pembeni tena, weko ndani pasi rula ile katika nafasi, Aucho anaweka tena kwa Chama, nipe nikupe 1-2, imekataa, lakini ilikuwa ni mpango mzuri aliotengeneza. Anaondoka Jordan Kesi, amefanyiwa foul, kadi njano anaonyeshwa Prince Dube Mpumelelo. Ndani kuna Prince wawili, kuna Prince Dube alafu kuna Prince Michel Musore aliyefanyiwa madhambi ni Kesi Jordan Mbona, kinara wa mabao msimu uliopita katika kikosi cha Vitalo. Kiazizi Stefan ameujaza ndani, kuna cheza kwa kichwa, Mwamnyeto unaondoshwa tena. Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, jaribio zuri kabisa, ilikona nzuri ilijazwa ndani, akaweka kwa kichwa mpira ule, lakini Prince Michel Musore nilikwambia huyu ni mlinzi bora, anajua muda gani awe wapi, na ndo amenusuru kamba ya pili ambayo Young Africans wangeipata. Aziz Ki Stefan amenyanyua mpira ule katika nafasi ndani kule, anakamata golikipa kama doka Hussein Ndayishimiye, ilikuwa pasi nzuri katika njia, akaenda akaukamata, kadive akaukamata mpira afu akaogelea hivi, tazama kama mkizi. Ameliweka salama lango la Vitalo kwenye dakika hii. Ni yule yule Prince Michel Musore anacheza ndani huku, umekwenda zake nje. Ni half time. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika.
Half time, Vitalo 0, Young Africans 1.
Vitalo ambao wako nyumbani wako nyuma bao 1-0. Prince Dube Mpumelelo amewakata kiu wananchi Young Africans.
Kipindi cha kwanza kinamalizika, Vitalo 0.
CBE wako mbele, Villa yuko nyumbani lakini ameshatanguliwa. Matokeo ya huko yanasawili na matokeo ya hapa Azam Complex. Kandanda imeanza dakika 45 za kipindi cha pili. Ligi ya mabingwa Afrika katika hatua ya awali tayari imekwisha anza. Stefan nje ya target, alinyosha mpira ukavuka katika ukuta.
lakini hakufanikiwa kuipata target. Stephane Aziz Ki anakataliwa. Hussein Ndayishimiye kwa mara nyingine tena analiweka lango la Vitalo salama. Aliruka juu akenda kucheza mpira ule, anaijaza ndani kule mali katika nafasi Chama na set Mudathir off target. Nafasi nzuri sana Clatous Chama aliweka setup ile. Mudathir Yahya Bas jaribio lake likashindwa kuipata target. Mwenyewe ameshangaa, anajiuliza huyu ni mimi? Mudathir Yahya Bas katika nafasi Chama, jaribio lake limekwenda nje ya target. Clatous Chota Chama, moja ya mafundi ambao wanacheza kandanda Tanzania. Pasi nzuri ile alipitishiwa Uwimana. Mudathir Pacome Zouzoua, inapitishwa mali katika njia ile. Stefan imekula chuma, imerejea pili, inajaa ndani ya kamba. Clatous Chota Chama anafungua kurasa ya mabao ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Chota Chama, mwamba wa Lusaka, na hii ndo michuano yake, haya ndiyo mashindano yake.
Goal for Young Africans, Young Africans 3.
Chama Clatous kwa nyakati tofauti tofauti, ma MVP watatu.
Double substitution for Young Africans. Jezi number 17, Clatous Chama is replaced by player number 25, King Musonda.
What a goal, what a mission. Wanashangaa Vitalo kinachoendelea Azam Complex, uwanja wa thamani, build up ya thamani, goli la thamani.
And player jezi number 29, Prince Dube, is replaced by player number 24, Clement Mzize.
Clatous Chota Chama. Clement Mzize. Haya, nusu kwa nusu, Clement Mzize. Mzize, what a goal! Bao halina makando kando, halina mashaka. Ni Clement Mzize Super Sam anaandika bao la tatu kwa Young Africans, anaonyanyua high table, lakini ndio dawa.
Clement Mzize.
Clement Mzize, hesabu kali kabisa, tabia ya mshambuliaji bora ni yule ambaye alinusa hatari mpira wa 50 kwa 50, akaamua kukimbilia, akaupata, akafunga bao la aina yake.
Vitalo 0, Young Africans 3. Goal for Young Africans. Scored player, jezi number 24, Clement Mzize. Vitalo 0, Young Africans 3.
Kijana mdogo mwenye mambo makubwa. Eboma, makadirio mazuri kuruvusha katika ukuta, lakini hakupata target. Mali ilimewekwa katika njia ndani ya boksi la hatari, madhambi yanafanyika, ni penalty. Mwamuzi amefunika, ni penalty, amefanyiwa madhambi Stephane Aziz Ki, akafanyiwa foul na aliyemfanyia madhambi ni Ramazan Hakizimana ambaye ametokea bench. Stefan ni msumali wa nne kwa Young Africans, naye amemtakia heri ya kuzaliwa bosi wa bosi Le Madame.
Young Africans 4.
Imeingia katika kamba, guu la kushoto lenye nguvu kweli kweli.
Goli for Young Africans, number 10, Stefan Aziz Ki.
Goli kipa Hussein Ndayishimiye akajitahidi kwenda, lakini wapi.
Vitalo 0, Young Africans 4.
Boss of the boss, mke wa GSM Halib Said Mohamed, jaribu kusogea Nickson Kibabage, Mzize Clement Mzize, bado huruma hawana wananchi. Dakika 90 za mchezo wa hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika umemalizika katika uwanja huu wa Azam Complex.
Full time, Vitalo 0, Young Africans 4.
Arsene Bushuti ni afisa habari wa Vitalo ambaye alisema tutafungwa na timu zote isipokuwa Young Africans, ambaye alisema Young Africans watageuza kuwa supu.
Mchezo umemalizika, Vitalo 0, Young Africans 4.
Vitalo 0, Young Africans 4. Muda wote ulikuwa nami Kilwa Finest Gharib Mzinga, mpaka wakati mwingine.